Rafiki yangu, jirani yangu, mwisho wa siku ndiye ananisaliti. Tena ni ndugu wangu, mwisho wa siku ndiye anayenisaliti. Mama mke wangu kamgomea, amtaki hata kumsogelea. Kisa amenichea tu waziwazi, hakuficha hata kwa aibu kidogo.
Mke wangu.
Karibu.
Asante.
Habari za kazini?
Uko wazima kabisa. Niambie mke wangu.
Sina usemi, nipo tu hapa.
Habari za hapa nyumbani?
Nyumbani hapa salama, tunaendelea vizuri.
Na familia?
Familia inaendelea vizuri kabisa.
Kabisa.
Habari za kazini?
Oh, kazini kazi zinaenda vizuri. Ila sasa nilichobaini kuna mambo kichwani mwangu hayajakaa sawa.
Mambo gani tena?
Maana nimekaa na kazi kila ninavyojitahidi kuzifanya lakini maendeleo bado siyapati. Sasa na wewe tangia nimekupata au tangia nimekuwa na wewe kupata familia, naona hata wazazi wangu bado hawajui. Sasa nilichokuwa nakihitaji mke wangu, mimi nilikuwa na wazo. Nilikuwa nataka nitoke hapa niende kwa wazazi, nitoke na wewe nikakutambulishe kwa wazazi ili nije tena niendeleze na kazi zangu.
Kwa hiyo mimi nimekuelewa, lakini jambo ambalo linaweza kushindikana, yaani si unajua hapa kuna mtoto anasoma. Kwa hiyo kwa muda huu haitowezekana, labda ingekuwa likizo inawezekana tukaenda wote. Sijui wewe unasemaje hapo?
Kwangu mimi hapo mke wangu naona kama kwa mfano umeshanipa ushauri wa kusema kuwa kuna mtoto anasoma hapo shuleni na wewe ndo msimamizi, tukasema tuondoke wote, ndo kama jinsi unavyoeleza. Sasa itanibidi mimi niende kwa wazazi, mimi nikuache hapa nyumbani nikaangalie mazingira kule wazazi niwakute, na ikiwezekana kama nitawakuta wote na nawaleta huku nyumbani waje wakuone siku mbili tatu na warudisha kwao.
Hapo sawa, nitashukuru kama watakuja kunijua niwajue. Mimi nikutakie tu safari njema, kawasalimie.
Haina shida mke wangu.
Mwambie ni mahamisi japo siwajui.
Sawa, mimi nitawafuata, nitaenda kuangalia, inabidi nikaangalia angalia na mashamba kule jinsi yalivyo, maana tangia nimeenda huko, tangia nimetoka kidogo kijana kijana, nimemaliza tu la saba na kuja huku mjini. Sasa ajira nilizojipatia huko na wazazi nao wanahitaji nao wapate matunda yao wafaidi.
Sawa, maana mtoto anaulizaga bibi yuko wapi, babu, sijui, inabidi uende ili yani ukapiga hata picha waje wazione. Maana tunajua mtoto wetu ni mtukutu.
Sahihi kabisa.
Sawa.
Kwa hapo mke wangu nimeshakusikia. Sasa hapa kikubwa kama nifanyie kwa maandalizi ambao tunguo tutatu ili niweze kuondoka na nichukue na lile begi ili niweze safari nianze nayo. Sawa mke wangu?
Sawa, yaani hapo nitakumisi lakini.
Haina shida mke wangu, mimi sitachelewa maana kule naenda kuangalia tu wazazi, mazingira na ikiwezekana, yaani kule inabidi zoe sasa nikawa msimamizi wa yale mazingira kule shambani. Sasa ninachofanya hapa nichukulie tu begi pale ndani ili nianze safari muda huu.
Sawa. Ngoja basi tuangalie nikafanye maandalizi.
Rafiki yangu, jirani yangu, mwisho wa siku ndiye ananisaliti.
Tayari nishaandaa.
Sawa, haina shida. Mimi hapa nikutakie tu hapa na maandalizi mema nyumbani hapa.
Sawa, na mimi nikutakie tu safari njema.
Sawa.
Utembee salama ukafike salama.
Sawa, haina shida.
Japokuwa safari yako ya ghafla.
Ah, si unajua tu mazingira tu ndo jinsi yalivyo yalivyotubana, na mimi nimeona tu safari bora nisiseme kesho kesho hivi. Maana nilipanga sio leo. Sasa leo nilivyoipangia tu ilifika kichwani niondoke hapo hapo. Sema niendeleze itakuwa sio kweli, wazazi wanaweza kanilaumu.
Sawa.
Rafiki yangu, jirani yangu, mwisho wa siku ndiye ananisaliti. Tena ni ndugu wangu, mwisho wa siku.
Oye, kama kawa. Fresh. Niambie.
Ngoma kabisa ndugu yangu.
Bwana Dimoso.
Fresh vipi?
Kama kawa bwana Bigi.
Ah, wewe.
Vipi?
Fresh adoda.
Kama kawa.
Fresh.
Mbona umeadimika sana ndugu yangu?
Ah, mwanangu si tupo. Unajua kijiwe chetu hichi muda mrefu sana kimepoa. Kuna muda kinapoa, kuna muda ndo kama hivyo tena. Kwa hiyo leo nipo na jamaa hapa Dimoso hapa. Na kuna mishe fulani nataka tuipige leo hii hapa.
Oh mwanangu mimi nipo.
Ila mwanangu huyu jamaa huyu hapa mwanangu. Kwa mshawahi kumsikia na demu yoyote yule mwanangu kitaa?
Mwanangu mimi sijawahi.
Yaani huyu jamaa mwanangu tokea nije. Yaani huyu sijawahi kumsikia na demu.
Oya, cheza achana habari zenu hizo. Mambo gani hayo?
Si unaona mwanangu? Yaani huyu
Kwanza kuishi na demu lazima, kuishi na demu lazima.
Huyu mwanangu huyu asimame mwanangu.
Sasa isimami.
Ila huyu mwanangu
za kishamba, ndugu yangu, hizo pigo za kishamba.
Huyu siku akuja, yaani huyu siku akuja kuwa na demu huyu.
Kila siku mademu mademu.
Unatongozana na nini mwanangu huyu jamaa wako? Siku akuja kuoa huyu demu anatongozana na mama yake.
Acheni hizo ndugu zangu.
Mimi nakwambia huyu hawezi kuwa na demu, mimi nakwambia.
Rafiki yangu, jirani yangu, mwisho wa siku ndiye ananisaliti. Tena ni ndugu wangu, mwisho wa siku ndiye ananisaliti. Mama mke wangu kamgomea, amtaki hata ku
Kwa hiyo bwana mwenyewe ushampigia.
Haya sawa tu. Maana nimeshafanya nao mawasiliano. Nasema si nimkute hapo nje hapo. Sasa hapa mimi niondoke niwahi kufika.
Sawa basi mimi nipeleke hadi hapo nje.
Ah, sawa mke wangu.
Nenda nenda salama, wazazi kawasalimie, waambie mimi mzima na niwewamisi sana. Mume wangu wa moyo, moyo wangu wa kutamani, Mungu akipenda nitakuja kuwasalimia.
Ngoja nipigie Bigi aje kwanza siku ya leo nisahau aniliwaze. Maana yule ni mkifu. Afadhali yalo. Poa kwema. Nimekumisi hapa. Yaani mume wangu ameondoka. Ametoka, fanya uje bana.
Acha utani bwana.
Acha masia bana, mwenzio nimekumisi.
Kwa hiyo leo tunatoka kuenjoy leo.
Wewe usijali.
Basi poa, mimi natinga sasa hivi hapo.
Ah, sawa. Afadhali. Bora tu akae huko kata miezi.
Rafiki yangu, jirani yangu.
Odi. Odi.
Karibu.
Nenda nenda salama, wazazi kawasalimie, waambie
Mzee, habari?
Safi tu. Naona unatokea mashambani.
Natoka mashambani mzee wangu.
Sawa sawa mzee wangu, maana namfuata kwanza mama yangu hapa, nimekuja mara moja kijijini sijamkuta nyumbani, nimesikia amefika huku mtoni na namtembelea kwanza mara moja.
Ah, mama yako.
Eh, mama yangu.
Binti nani?
Huyu anaitwa Binti Amina.
Binti Amina.
Eh.
Ah, yupo madimbani hapo.
Ah, sawa. Subiri mimi nikamcheki tu mara moja.
Hamna shida.
Haina mzee wangu, baadaye baadaye.
Haya, kazi njema.
Haya, sawa. Ah, mama.
Mwanangu utekwe.
Ah, mama, mbona unapata tabu sana huko vijijini huko?
Ah, mwanangu shida kwani mwanangu?
Yaani unafikaje mtoni mwenyewe mama?
Eh, mwanangu nakuja mtoni mwenyewe, sina vijukuu mwanangu.
Habari mama. Ah, muda mrefu mama yangu.
Kweli mwanangu.
Vipi lakini?
Salama kutekenya.
Eh, niambie.
Ah, mimi nipo tu mwanangu.
Mamangu mimi ujio nikukufuata wewe mama.
Eh.
Sasa mazingira unaishi huko mwenyewe unayapenda haya mama?
Ehe. Sijalizika mwanangu, ila nalazimika tu kuishi.
Nakuja.
Ah, wow.
Wow. Nimekumisi.
Ah, kabisa.
Hai, nimekumisi sana.
Mapenzi matamu, kumchiti mwenzako ni tamu kwa muda, lakini maumivu yake ni sumu, ikirudi kwako. Ulipochoka leo, kesho machozi ya damu.
Nimekumisi.
Ah, nimekumisi pia.
Punguza kwanza uzito.
Ah, nipunguze wewe. Punguze mimi. Wakati wewe upo.
Na wewe jamani.
Wewe mume wako mimi hayupo.
Hayupo.
Eh, leo sisi kuenjoy enjoy tu humu.
Kuhusu
Naam.
Ngoja kwanza tutafute kwanza mwanangu kivuli hapa, tupate kuzungumza mawili matatu mwanangu.
Haina shida mama, tu tutafuta sehemu ya kukaa kwanza unisimulie kwanza. Mamangu sasa, hebu nipe kwanza story kwanza, maana nimefika baba sijamuona, nilijua wote mupo huku, sijui ratiba inayoendelea.
Mwanangu mimi huko niko peke yangu. Mtoto mwenyewe ndio wewe uko huko mjini, baba yako alifariki. Sasa pana miaka 3. Baba yako toka mfariki mwanangu.
Pole mama, usilie sana, usilie sana mama, usilie sana. Haya ni mapito haya. Ndio maana hata kipindi nafika nikakutana na mzee mmoja akanisimulia tu hali ya nyumbani kwako sio mzuri sana kivile, lakini baba yako alishatuachaga kitambo sana, lakini sikutaka sana kuhuzunika. Ndio maana nimekufuata mamangu ili hapa tuelewane. Huu ujio huu sio tena, haina haja kupitia tena nyumbani. Hapa pekee nitapiga simu boda ije tuchukue twende moja kwa moja mjini ili ukaishi kwanza na familia yangu. Hata hivyo unajua mke wangu mjini. Basi lakini mama,
Ah, sijawahi mwanangu toka nizaliwe.
Haya, twende kapande basi.
Nina miaka 78.
Haya, sawa.
Gari sijawahi kupanda.
Tunaenda. Twende mama.
Haya, una mtoto wangapi mwanangu?
Wajukuu zako hapo pale watatu, tunaweza kuishi nao huko huko vicharuko hivyo.
Haya jamani. Kama naniliu baba yako. Hivyo hivyo na yeye alikuwa.
Bana hao wajukuu zako hao wanangu hapo wote sasa hivi wanafanya masomo. Unajua mama?
Rafiki yangu, jirani yangu, mwisho wa siku ndiye ananisaliti. Tena ni ndugu wangu, mwisho wa siku ndiye ananisaliti. Mama mke wangu kamgomea, hamtaki hata kumsogelea. Kisa amenichea tu waziwazi, hakuficha hata kwa aibu kidogo. Mwisho wa siku akaamua kuonyesha mauzauza mbele za watu kama hana haya. Moyoni mwangu machungu yanaungua, nafsi imechoka, najiona kama sina nguvu. Dunia hii haina huruma, wanaokupenda leo kesho na kutema.
Tena ni udugu wangu, mwisho wa siku ndiye anayenisaliti. Tena ni udugu wangu, mwisho wa siku ndiye anayenisaliti.
Mama mke wangu kamgomea, amtaki hata kumsogelea, kisa amenichata waziwazi, hakuficha hata kwa aibu kidogo.
Haina shida mwanangu. Haya, bye bye.
Baby, sasa mtu sema kitu.
Mwisho ubaya, unaona wengine wanacheka, sisi tunalia, kisa ni nini? Siri za giza, mapenzi ya uongo yanachoma, usaliti wa moyo.